Mkasi inaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Siku imepambazuka na tabasamu, nishike mkono tuungane ndani au nje ya mtandao. Sasa tupo pamoja, pamoja. Ah, ah, ah. Tumepata tunachotaka, yatosha, yatosha. Tupo pamoja.
Wasiliana ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa. Airtel yatosha.
Urembo mwingine bwana.
Yeah. Mambo ya urembo
Kwa hiyo hapa inategemea unataka inchi ngapi nini.
yaani inategemea unataka kitabu ya kwanza kuchagua huku nini, wewe unaangalia tu hapo. Kipenda unaniambia, mimi najua wapi naipata.
Unaweza ukavaa kama kidani lakini vile.
Yeah.
Muba leo na John sijui ameishia wapi rafiki yangu. Usitakuwa na mademu wengi sana wewe. Beka.
Eh, karibu.
Je, unawashikashika mikono.
Karibu
Unakuwa kama Ray Charles, kipofu lakini naangalia angalia nini, unaona mkono line line basi. Eh? Ah, kidoti.
Mungu wangu, unajua nusu nijiangushe.
karibu karibu.
Kidogo udondoke.
Hey.
I say pole sana. Inakuwaje?
Salama, how are you?
I'm okay. High five.
Hi.
Habari za siku nyingi.
Salama.
Wewe umejuaje kama anataka kutengeneza kucha ama ndo zake?
Eh, hapa kwake.
Umetisha sana. Kwa hiyo siku hizi jina la Kidoti ushalikubali kabisa.
Yeah. Kiasi. Sema naenda kwa Georgia sasa hivi.
Kwa Jojo, umetisha.
Nakuwa kama P. Diddy, Puff Daddy.
Umetisha, umetisha sana. Kila mwaka watu wanabadilisha majina, right? Serious, hii ni personal question. Wakati unakuwa hiki kidoti, ulikuwa haujisikii vibaya kwamba uko nacho?
No, actually sijazaliwa nacho.
Really?
Yeah. Ukiangalia picha zangu, kuna picha yangu moja hivi nina mwaka mmoja, I think iko kwenye Instagram yangu, haiko. Kila mtu anasema, "Kidoti kiko wapi? Kidoti kiko wapi?" Like haiko hapo, nadhani kimekuwa, lakini sikumbuki kimekuwa kuanzia lini. But hakijawahi kuwa kitu ambacho kimenisumbua, like watu wananitania nini.
Okay.
Actually people wanasema yani hiyo ndio kitu ambacho kinatu identify. Before hata nikiita kidoti, nilivyoanza chuo, watu wanasema wewe Jokate, ah, ni wewe kile kidude chako cha hapa. So yeah.
Ndo huyo.
Hey Muba. Muba ni nini? Kavaa nini leo?
Muba vipi?
Fresh.
Bwana Ngoi kahusika ama?
Ah, basi huyu Muba mwenyewe.
Ah, umetisha.
Designer Muba. Jones kanizingua zingua kidogo ndio maana nimechelewa.
Inakuwaje?
Na yeye designer.
Ah, okay.
Eh.
Akia nani?
Karibu kae.
Umetisha.
Fresh.
Eka kidoti, kibegi cha kidoti pembeni.
Kiweke pembeni.
Leta nimwekee mimi. Wanasema begi la mwanamke alikai chini bana. Basi mimi nitapakata. Chap chap niambie mkuu wako kwenye kibegi chako kuna nini?
Mungu wangu, hata usiangalie. Ui, afadhali.
Siangalii lakini
Kirabaraba.
Kina nini?
Rabaraba, kibegi cha rabaraba.
Rabaraba inamaanisha condoms ama?
Sio mati, yani mimi nitakusema hivyo. Sio. Nani?
Eh?
Simona ilivyokuwa.
Yeah. Very nice. It's cute.
Thank you. I carried it everywhere.
So what's in here?
That's my thing.
What's in here?
Wallet, nahisi nina sanitizer, lip shine, hela, simu. Nimesahau charger yangu so.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe msichana tofauti na wasichana wengine, you think?
Wow. I feel tofauti, napenda kuwa very independent. Na katika maisha yangu Mengi, yani maisha yangu madogo niliyoishi, najitahidi sana niweze kujitegemea.
Okay.
Ndio maana unakuta kwamba najaribu kufanya vitu vingi ili niweze kuona kitu gani kitanisaidia mimi niweze kuwa independent.
Okay.
Yeah.
Ulivyokuwa unakuwa, tunafahamu kutokana na kwa sababu wewe ni celebrity, umekuwa kwenye familia ya kidini sana, kanisani, kuimba nini, hata your brother na watu wengine ambao hawako katika kioo cha jamii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Katika mwongozo wa kazi ambao umeamua kuuchagua, babako na mamako wanaichukuliaje?
Kusema kweli haikuwa rahisi. Alafu obviously kwa sababu kama watu wanakuona vitu vinakuwa vingi, kuna magazeti, kuna maneno, kuna utahusiana na watu fulani, wengine hawataki. Kwa hiyo vitu ni vingi na changamoto ni nyingi. Lakini nakumbuka kuna mamangu mdogo alikuja akasema, akawa anamwambia mamangu mdogo mwingine, mimi na mama zangu wadogo watano. Wenyewe mnamkataza mtoto wenu kuwa mwimbaji, lakini mnakumbuka baba yetu, babu yangu alikuwa ana kirekodi chake hivi ana produce nyimbo huko Songea.
Really?
Akasema hii kitu iko kwenye damu. Na ukiangalia kweli mimi familia yetu, yani familia yetu ya watoto, cousins zangu wengi ni DJs, artists, wanachora, painters wazuri, waigizaji wazuri, designers. Sema tu ni kwamba ni vipaji ambavyo hawajaamua tu kuviweka out there. Of course wengine wako nje nini, wengine ni very good graphic designers, animations wanafanya. Kwa hiyo iko kwenye damu yetu hiyo kitu.
Okay.
Na hata ukimwangalia kakaangu Costa, kuna watu walikuwa wanamwambia wewe usifanye hizi corporate, wewe unafaa tu kuimba, sijui kuwa mchekeshaji, sijui kuwa presenter, kwa sababu ana ule muonekano. Lakini I don't know, si unajua wazazi wanakuwa na nia nzuri na watoto wao, na wanajua kama wanahisi ukifuata mwelekeo fulani kutokana tu na historia utakuwa na future nzuri ya maisha mazuri zaidi.
Yeah. Maisha mazuri, yeah. Yeah.
Kwa hiyo lakini nadhani pia hiyo imenisaidia kuwa kidogo grounded, si unajua?
Kwa sababu pengine ungeanza zamani, saa hizi ungekuwa ushalipuka zaidi ya ulivyolipuka eti.
Yeah. Oh. Wewe salama, mimi ni maarufu tangia niko sekondari.
Ehe, kama msichana, sawa?
Yes ma'am.
Design kama watu wanaona elimu sio kitu muhimu sana, kwa sababu wanaona kuwakatia maisha shortcut, unajua kwamba shule haipo, lakini mbona fulani na fulani na fulani hawajasoma shule lakini wako sawa.
Yeah.
Wewe unaichukuliaje?
Yeah. Sio guarantee, si unajua? Shule at least inakupa guarantee kwamba at least una shule yako umejifunza, hiyo itakusaidia kukuwa na kipato fulani, kupata ajira au kujiajiri au kitu chochote kile, lakini ni guarantee. Lakini kusema sijui usiende shule ni kidogo, ni kama unabahatisha, umeelewa? Kwa sababu sio kila mtu ana talent hiyo, sio kila mtu. Kwa mfano anaweza akawa Steve Jobs ame drop out of school akafanikiwa, you understand? Ni mifano ambayo ni michache, lakini ili kukusaidia uwe na chance nyingi zaidi za maisha, watu wanaona bora usome shule, uone shule itakusaidiaje.
Okay. Wengine wanasema kwa mifano pia ambayo ipo, mtu kama wewe, pengine Wema Sepetu,
Ndio. Yeah.
na majina mengine, kwa sababu ni wasichana imekuwa rahisi wao kufanikiwa.
Yeah.
Wewe unasemaje?
Wow. Actually, ni rahisi sana na ngumu sana at the same time. Rahisi kwa kipindi hichi kwa sababu tuko katika kipindi ambacho wasichana wengi wanakuwa encouraged kufuata dreams zao, ndoto zao, na kuna support nyingi sana kwa wanawake na wasichana. Lakini ni ngumu kwa sababu tunapigana na dunia ambayo imetawaliwa na wanaume. Wanaume bado ndio pengine wanashikilia hela nini, na pengine ukitaka una idea yako nzuri, unataka mtu akusaidie, analeta vitu vingine extra, mapenzi nini. Kwa hiyo kuna challenges zake, umeona? Lakini ni rahisi sana kwa msichana kufanikiwa na ni ngumu vile vile. Inategemea tu na principles zako za maisha.
Ushawahi kutoa game ili ufanikiwe?
No. Hapana. No, I don't know. Naomba Mungu nisiwe that desperate.
Okay.
You understand? Because sio kwamba na judge mtu yote ambaye anafanya hivyo, kwa sababu kila mtu ana experience zake na anakuwa katika nyakati ambazo pengine zinamfanya yeye kuwa desperate na kusema kwamba unajua this is my only chance out.
Lakini hauhisi kwamba pengine uzuri wako ndio ambao umekufanya ufanikiwe, kwa sababu pengine inaitwa tamanisha style. Wasichana wanayo hiyo, hata mimi naijua kwamba okay, unajifanya kama nataka kukupa hivi lakini sikupi, na wewe unaweza kuhisi kesho atanipa yule.
Yes, yeah.
Kwa hiyo vitu vinaenda. Do you do that?
Oh, that's a good one.
Usicheke, toa jibu hapo.
Wait, wait. I don't know. Unajua, okay, okay, sijui nikwambie, nasema ukweli kwamba watu wengi ambao nakutana nao wanapenda the fact that ndio I'm beautiful kutokana na watu wanavyosema, Mamangu mimi hajai kuniambia I'm beautiful vile kwa sababu to her it's not a big deal.
Yeah.
Lakini vile vile anapenda kwamba na ideas, I'm bright kiasi fulani. Kwa hiyo inanisaidiaga naweza kusema.
Okay.
Lakini obviously alafu sasa, okay, this is the thing. Wanaume wengi wakitaka kunipata mimi, they pretend to be smart. I mean,
Okay.
I swear to you. Yani wanakuja na techniques hizo. Yani wengi, yani they wanna be waonekane smart nini nini, wanataka kusaidia nini nini, kwa sababu tu jinsi nilivyojiposition. Umeelewa? So I don't know. I think maybe me na experience tofauti.
Kwa hiyo Diamond alikuwa smart kivipi kwa hesabu?
That's a good one. That kid is I don't know. I think he's smart in his own way. Yeah.
Mistari nini alikuwa anakuimbia hapo anakuja.
Miss
So challenge
No, but umezungumzia watu kutaka kunipa game, ili mimi nipate maendeleo. Ndio hapo nasema kwamba wanaume wengi kwangu mimi na approach ile kwamba kikazi zaidi, of course kikazi kiendelea wataingiza hizo, lakini ukiwa na msimamo wako wanaelewa. Kibinadamu si unajua wanaelewa. Watasema nini lakini mnasonga mbele.
unasemaje, yani unazungumziaje kuhusu vikwazo ambavyo umekutana navyo tokea umefanikiwa katika mambo yako ambayo unayafanya yote?
Nimepitia vitu vingi to the point that yani nashukuru kwanza kupata hizo changamoto. Kwa sababu bila changamoto huwezi kuwa jasiri, huwezi kuwa strong, huwezi ku appreciate kile kitu ambacho unakipata. Umeelewa?
Yeah.
Na kila siku nashukuru Mungu napata fursa nyingi na fursa pia zinakuja changamoto. Nashukuru kwa kila kitu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio.
Kuna issue fulani za charity.
Yeah.
Sawa, mtu anaandisha labda tuseme foundation yake au kitu fulani kwa ajili ya kusaidia watu fulani, lakini mwisho wa siku inakuwa msaada haufiki kwa walengwa.
Ndio. Kweli. Yeah.
Na sisi watu wenye majina tuna wako, sio wote, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanafanya hivyo hata ambao hawana majina.
Nakubaliana na wewe.
Unasemaje kuhusu hilo swala?
Kwangu mimi sioni kama ni kitu kizuri. Watu wengi wana majina wanatumia hizo kama njia ya kupata kipato, which to me is not right. Mimi juzi kati hapa nilikuwa Songea na Songea ndo kwetu Ruvuma, mkoa wa Ruvuma ndo
Nataka niseme hivyo. Wewe ni mkabila gani tena?
mimi Matengo, mamangu Mngoni, wote wa huko.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah. Na nilipokuwa kule kuna program moja nataka nianzishe, lakini hiyo program nimeanzisha mimi tu kichwa kichwa hivi nini nini. Ni idea ya sorry na kifaa kidogo. Kuanzisha tunataka kuita Kidoti Time. Ukiangalia Kidoti ni brand ambayo imekuja, of course Jokate ameenda shule bla bla bla, lakini vile vile nilikuwa katika ni sehemu zote ambazo nimesoma nilikuwa napenda sana kujichanganya na watu, kwenda kwenye debates, sijui maigizo, nini nini nini. Na hiyo naamini sana imenisaidia kujijengea confidence, na imenipanua kimawazo na imenipa tu na pia ilinisaidia mimi kupenda kuwa shuleni. Umeelewa? Na tulivyoangalia changamoto nyingi za watoto kule Songea, watoto wengi hawapendi kuwa shuleni, hakuna motisha au kwenda shuleni au kubaki shuleni. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusiwatengenezee kitu, umeelewa, wapate pengine mafunzo ya ziada, maybe inaweza kuwa kuna debate clubs wanashindana kati ya wenyewe wenyewe, washinde wanapata opportunities za kutoka mkoani, kwa sababu hiyo pia ni motisha mojawapo. Wanapenda sana kutoka nje ya mkoa, nje ya wilaya, umeelewa? Kwa hiyo walimu kule wajulikana, walimu wakuu, walimu wakasema hii ni idea nzuri sana, yani perfect.
Mkasi.
Airtel sasa vifurushi vya siku vinadumu kwa masaa 24 na moja ya nyongeza. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Airtel yatosha.
Mkasi.
Kwa hiyo mimi nilichofanya nikasema kwa sababu mimi niko Dar, alafu hii kitu itatokea Songea, napenda sana iwe mimi nimetoa hii suggestion, nimetoa hii idea, lakini ningependa sana kama walimu
Umetoa idea na jina.
actually jina nilikopo nasema sijui niiteje, wenyewe wakasema usiite Jokate, ite Kidoti. Wenyewe wakasema ite Kidoti. And walipofika kule akasema Jokate, sikia kwambia sisi tumefikiria hapa, tumekaa na walimu tusema hata wanafunzi wenyewe wachangia at least 100 100, 200 200 ili kuwe kuna ownership. Umeelewa? Na kuwe kuna ile accountability fulani. Nikasema yeah, that's a good idea. Kwa hiyo kwangu mimi naona watu wenye
Mifuko ya kuchangia vitu fulani.
mifuko ya kuchangia kitu fulani, I don't know man, it's just kama unataka kufanya biashara, fanya biashara, ijulikane unafanya biashara, umeelewa eh?
Right.
Na kupitia biashara yako pengine ndio usaidie watu wengine. Kuna wafanya biashara wengi wakina Mengi, sijui Bakhresa, wanafanya hizo vitu, lakini usitumie sijui charity kama njia ya kujiingizia mfuko, yaani kujiingizia hela wewe, ya wewe kutokea.
Kama njia ya kutokea wewe.
It's not right.
Unasoma?
Like vitabu, hatuna huo utamaduni, na wanasema wenyewe, wanasema kwamba kusoma kunamfanya mtu awe mwerevu zaidi ya uwezo wake. Do you read?
Yeah, I collect a lot of books. And I read.
Ni utamaduni ambao umeutoa wapi?
Kwa mamangu, kakaangu, nyumbani upo. Kakaangu aliandika kitabu na anatoa kitabu cha pili.
Okay.
Mamangu anapenda sana kununua vitabu na alikuwa ni mtu ambaye katika umri mdogo, yani tulikuwa tuna chumba kimejaa vitabu tu vya kuchora sijui nini. Kwa hiyo ni utamaduni ambao uko katika familia. Naweza kusema mamangu ameuanzisha na ametupa sisi.
Huu moyo wa wewe kuweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja umeutoa wapi? Kwa sababu unaimba, unasoma, una act, unatengeneza, una nywele zako pia mwenye.
Mtangaza
Kwanza tuende kwenye nywele.
ni host MC.
Ilitoka wapi idea? Ni kwa sababu nywele kwa madem zilikuwa ghali na ukajua kwamba wasichana wengi wanapenda nywele, ukaamua kufanya hivyo.
Yeah.
Na quality yake iko vipi? Kwa sababu nishai kusikia story kwamba unatengeneza nywele lakini mwenyewe huzivai.
Actually, nywele ni kama accessory. Ni kama hereni, ni kama t-shirt, viatu. So, yani huwezi kuvaa hiyo t-shirt kila siku.
Obviously.
Yeah, kwa hiyo ni kama nywele. Nywele zangu mimi navaa na hata ukiniangalia navaa, nikivaa navaa wiki 3, wiki 2 naacha, nakaa na nywele zangu. Napenda sana kukaa na nywele zangu.
Hizo ni za kwako?
Naweka ya hizi nywele zangu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Hebu vuta hapo.
Oh,
Nivute.
yeah, so to me ni accessory, na accessory ni kitu ambacho unakiweka ukitaka kufikia malengo fulani.
Nivute.
Nikitaka kuwa na style fulani, obviously nitaweka nywele zangu. Nikiona nywele zangu inafaa katika hiyo style, nitaweka.
Okay.
Kwa hiyo hiyo notion kwamba sivai nywele zangu ni sidhani kama ni ya ukweli. Nilienda Tarime bwana, nilivaa nywele zangu. Yeah, na nazifagilia.
Okay.
Siwezi kuwa na binafsi nishasema siwezi kuwa na kitu ambacho mwenyewe siwezi kukifurahia, siwezi kukivaa.
Una yani wazungumziaji wasichana wenzako ambao hawapendi msichana mwenzao akiwa na maendeleo, hasa kama wewe unavyopigana, unavyohangaika, una design hichi, unatafuta hichi, lakini kuna watu wengine wapo kwa sababu ya kurudisha watu nyuma.
Yeah.
Unazungumziaje watu kama hao?
Yeah, I mean, I don't know. Siwezi, I can't address haters, you understand? Siwezi kuanza kusema ah, oe, acha siwezi, unapoteza muda, napoteza nguvu zangu. Kuna watu wengi ambao wananikubali, wasichana wenzangu, nimesoma nao chuo mtaani, nakutana nao wanasema tunapenda unachokifanya, tunakusupport. Kwa hiyo na focus zaidi kwa hiyo. Mimi katika maisha yangu I'm all about positive energy. Umeelewa? Siwezi kufocus kwa watu ambao hawanitakii mema. Nikifocus kwa watu hawanitakii mema nitakuwa najiangusha hata mimi mwenyewe au naangusha hata wale watu ambao wananitakia mema.
Unafikiri kwa sababu gani wasichana ambao wako kwenye industry hawatakiani mema?
I don't, sijui, sijafanyia utafiti.
Hiyo inajumlisha pia wewe.
Sijafanyia utafiti.
Pengine wewe kuna watu ambao huwatakii mema.
No, nadhani siwezi kusema kwamba ni usimtakie mema msichana mwenzako au unaweza kusema tu maybe kibinadamu. Siwezi kusema kwamba ni gender kwamba simtakii mema Salama kwa sababu ni mwanamke.
Kuna ile yani kama ya kimafanikio au labda kama ya kufikia lengo fulani unakuwa
Umeelewa? Ni ile tu kwamba maybe kibinadamu tu. Babe?
nasema yani ni hiyo, yani unaisema hivyo kwamba kimafanikio tu au kwenye kufika sehemu fulani unakuwa kama una wivu wa maendeleo ya mtu fulani, lakini inakuwa sio kwamba kwa ubaya kabisa.
Okay. Ah, unajua wivu wa kimaendeleo kama wewe unasema kwamba ah, yule jamaa kafika pale na mimi lazima nifike pale au zaidi.
Yeah.
Sio mbaya, sio wivu wa kusema kwamba yule jamaa kafika pale kwani nimrukishe chini ndio mbaya. Umeelewa?
Okay, tuachane na hiyo story. Unafikiri ni kwa sababu gani wanaume wengi wanapenda mpira na magari?
Jinsi tulivyokuzwa, tumekuzwa ukikua kama mtoto unapewa mwanaume, mtoto wa kiume unapewa gari, mtoto wa kike unapewa mdoli. Umeelewa? Kwa hiyo mtoto si yani ndio jamii ilivyo.
Sasa kwa nini unapewa mdoli rafiki yangu?
Ni kama ukikua mtoto wa kike unaambiwa wewe nenda jikoni, umeelewa eh? Lakini sio kwamba eti mwanaume hawezi, si kama hiyo, kama mpira, magari. Kuna wanawake wanapenda magari, kuna wanawake wanapenda mpira. Lakini tu ni kwamba tu jinsi jamii yenyewe ilivyokuza, inavyotukuza tangia utotoni.
Okay, siku hizi kuna issue ya kuwa na private plate number. Unaandika jina lako pale Kidoti au SJ ama Peter Cheusi.
Yeah. Hey Peter.
Unafikiriaje huo utaratibu?
I don't know. Nadhani ni nzuri kama una kampuni. Unataka kupromote kampuni au una promote brand. Kwa mfano nikiwa na gari kwa mfano ya brand zangu sijui za Kidoti, nikiweka pale namba ya Kidoti inaleta
Kama
Sio la kwako lakini.
maana. Sio la kwangu binafsi. I mean,
Okay.
yani la kampuni big
yeah. Yeah.
Unahisi too much ukiweka la kwako.
deal.
Yeah.
Kwa sababu gani sasa si unazo?
No, I don't know.
Na TRA pia inabidi wafaidike nini?
Okay. Yeah, lakini unajua kila mtu na preference zake. Kuna tajiri mmoja si Marekani lakini anaenda commercial. Kwa hiyo you understand, kila mtu na malengo yake katika maisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna issue za Za wasanii na watu maarufu kujihusisha na madawa ya kulevya.
Ndio.
Hivi karibuni zimetokea tragedy kibao hapa na stori za mtaani ni kwamba kwa sababu ya madawa ya kulevya.
Yeah.
Unafikiriaje Jokate?
Unajua kitu kimoja Salama nimegundua, katika sisi ambao tunafanya pengine sanaa, hizi kazi ambazo ni tunaweza kusema kwamba bado ni changa katika nchi yetu, bado hatuwezi kusema kwamba mtu analipwa mamilioni ya madola kutokana na unajua kipaji chako bado.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na talent, wanakuwa na ile kipaji, lakini wanakuwa very frustrated kwa sababu hawapati kipato ambacho wanakitegemea kupata. Sasa ukiangalia kwenye TV unamwona da Rihanna yule ana sijui magari, sijui ana nini, na anaimba muziki kama unaimba wewe. You understand? Ukimwona sijui Angelina Jolie anaigiza kama unavyoigiza wewe, it's really frustrating. Na ukiwa frustrated, yani ukiwa katika position ambayo unakuwa vulnerable, unakuwa yani ni rahisi kujiingiza katika mambo ambayo unaona kwamba yanakuletea ahueni ya haraka ama yanakuletea pesa ya haraka. Ukiangalia hata kwenye industry wanawake wengi ambao wako kwenye sanaa at least wanasaidia, wanakuwa na wenza ambao wanawasaidia, umeelewa, wanakuwa na wenza ambao wanakuwa na kipato wanawasaidia. Upande wa wanaume sijui, wengine walikuwa wanasema kwamba kuna watu wanakuwa na mashuga mami, you get, ili kuwa kujikidhi katika maisha.
Yeah.
Lakini mimi ninapoona tu hizo ni matokeo tu ya wasanii wengi kuwa na frustrations kwamba natoka vipi, nitakidhi vipi maisha yangu. Pengine jinsi ya kukabiliana nazo ni wasanii tujipange zaidi, umeelewa?
Mtu akisema kioo cha jamii, wewe unaelewa vipi?
Okay, actually kioo cha jamii ni mtu ambaye jamii inamtizama na inajifunza kitu kutoka kwake.
Wrong.
Wewe unasema ni mtu ambaye jamii inamwangalia tu hivi.
Wrong.
Ni nini?
Kioo cha jamii ni kioo cha jamii. Like that's how jamii is. Kwa sababu katika yeah, kwa sababu katika jamii kuna watu wanatumia madawa ya kulevya, kuna watu wanaumwa, kuna watu wanauza miili yao, kuna watu wanafanikiwa.
Like ina reflect jamii. Yeah. Yeah.
Ipo kwenye jamii, sio?
Yeah.
So to me, chochote ambacho kinatokea kwa mtu ambaye jamii inamwangalia, sawa, ni mfano wa kitu ambacho jamii inafanya.
Ni nani? Yeah.
Sawa sawa. Unajua kupika?
Yeah, napenda kupika pilau.
Pilau tu?
Pilau.
Noma kweli mshikaji wangu.
Alafu amesema haraka sana. Unapenda kupika pilau.
Hata hujasema wali wa nazi.
Hata hujasema kwa hiyo dagaa dagaa nini?
Oh Lord. Ah, pilau.
Okay.
I love pilau.
Na ukija nyumbani kwako kitu gani ambacho kitakuwepo ambacho kinakuonyesha kwamba huyu ni wewe?
Pilau la nyanya. Viatu.
Unaangaliaga bunge?
Siku hizi siangalii.
Kwa nini uangalie bunge?
Wana vituko tu. Hamna chochote cha maana.
Is it true kwamba ushawahi kudate Hashim Thabit? Hili nimetumiwa.
Na nani? Oh my goodness.
Is it true?
I don't know.
What you mean you don't know, man?
Nitaandika kwenye kitabu changu kinakuja.
Kwa unaona ukinipa mimi exclusive nitafaidi sana.
Utafaidi sana. Yaani ngoja niweke kama niwe kama Jay-Z.
Basi acha nionyeshe picha kwa sababu mimi ushahidi nao.
Basi ngoja aonyeshe picha.
Ngoja niwe kama Jay-Z.
Unakubali
Unajua yaani ushahidi unaweza kuwa nao lakini hana neno kutoka kwangu.
Ati?
Yaani ushahidi unaweza kuwa nao lakini hujapata neno langu. Yaani
Ah, okay.
sijasema ndio hapana.
Kwa hiyo it's not true.
Sijui. Tuone ushahidi.
Mnafahamiana lakini?
Ha? Of course, nani asiyemfahamu?
Mnafahamiana? Ah, unamfollow?
Ha?
Unamfollow?
Wapi?
Kule kwenye mambo yetu yale ya?
Twitter nini? No.
Haumfollow?
Hapana.
Kwa sababu mligombana. Eh? Itakuwa. Niambie kuhusu Hashim Lundenga.
Lundenga.
Ah, sijamaliza swali. Amekuwa akifanya issue za Miss Tanzania toka sisi tuko wadogo.
Yeah.
Au si? Warembo wengi wamepitia kwake. Na nataka wewe uniambie kwako wewe, yeye ni mtu wa aina gani? Na pengine amecheza, ame play part gani kwa maisha yako kuwa wewe hapo ambapo ulipo?
Nadhani role aliyocheza obviously ni kupitia kampuni yake wanaandaa Miss Tanzania, na Miss Tanzania, siwezi kusema uongo, ni platform ambayo jukwaa ambalo limenisaidia sana mimi kufanya vitu vingi ambavyo nimefanya. Na yeye kama yeye yuko ni very supportive. Unajua kila binadamu ana mapungufu yake. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, hata mimi sio mkamilifu, lakini una focus zaidi katika yale vitu ambavyo mtu anakusaidia. Na kupitia Miss Tanzania nimesaidia, nimefanya kazi nyingi sana na wao. Hata baada ya sijui ile mwaka wa Miss Tanzania, na ni watu naweza kusema interesting.
Na mpaka leo bado tunaendelea kushirikiana vizuri.
Interesting kiaje?
Interesting tu wanafanya vitu vyao nini. Si unajua Nilimwona siku alikuwa kwenye Mkasi, eh?
Na sidhani kama, I don't think kuna vitu vizuri sana vingi ambavyo unaweza ukasema kuhusu wao, right?
Alikataa swali.
Right? Yo! Kuna shida hapa.
Unajua hata kama baba yako akikukosea huwezi kumtusi baba yako. You can't.
Okay, kwa hiyo amekukosea.
Hamna, yani ni vitu, ni maisha.
Okay.
Yeah, lakini nawashukuru sana Lino International Agency.
Okay.
Hashim Lundenga.
Basi sawa. Me, I'm done.
Na hizo sija.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Unapenda Chelsea kwa sababu gani?
Ndio. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Gianfranco Zola, alikuwa kama naye vile vile namwangalia sana.
Unajua kwamba Zola ni mfupi sana.
Sana kama wewe.
Mimi ni mrefu kuliko Zola.
Mkasi imeletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Siku imepambazuka na tabasamu, nishike mkono tuungane ndani au nje ya mtandao. Sasa tupo pamoja, pamoja. Ah, ah, ah. Tumepata tunachotaka, yatosha, yatosha. Tupo pamoja.
Wasiliana ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa. Airtel yatosha.
Shake up your senses at a refreshing price.